Na kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake. Mikali binti wa Sauli. Sauli ni mfalme wa Israeli au ni rais wa kwanza wa Israeli aliyechaguliwa na watu wakamweka kwenye madaraka kipindi cha Samueli. Kwa hiyo kwenye utawala wake kukawa na vita. Kwa hiyo binti wa Sauli alimpenda Daudi. Watu wakamwambia nani? Sauli, kwamba mtoto wako amependa. Mtoto alipenda kiukweli kweli, yaani upendo wa ukweli alipenda. Alimpenda nani? Daudi. Kiukweli kweli, si upendo wa mtego, ni upendo wa kweli. Sauli akasema moyoni, nitatega mtego kwa ajili ya huyu mtu aliyependwa na binti yangu. Maana Daudi alikuwa ni mwiba wa Sauli. Yaani Sauli adui yake mkubwa ni Daudi, kwa sababu Daudi anapendwa na watu. Sauli anahofia utawala wake utaharibika, utawala wake utaangamia, utawala wake utatoka, Daudi atachukua. Sauli akasema moyoni, huyu nitamtegea mtego. Sema mtego. Anasema naye Sauli akasema moyoni, mimi nitamuoza huyu awe mtego kwake, tena kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake. Uwe juu yake, mkono wa Wafilisti uwe juu yake. Mtego. Sema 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 mtego. Sulemani aliwahi kuambiwa usioe nje ya watu wako, maana utakapoingia kwao na wao wakiingia kwenu, jambo la kwanza wataigeuza mioyo yenu. Wale watu mkiingia kwao na wao wakiingia kwenu, watakuwa mtego, watakuwa tanzi, watakuwa miiba. Sulemani akageuzwa moyo na Mungu mke, tena binti za kifalme. Naomba tuendelee kidogo ili nieleweke. Anasema mstari wa 22, mstari kipengele anasema awe mtego kwake, tena kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake. Basi Sauli akamwambia Daudi mara ya pili, leo utakuwa mkwe wangu. Naye Sauli akawaagiza watumishi wake, zungumzeni na Daudi kwa siri na kusema, angalia, mfalme anakuridhia na watumishi wake wote wanakupenda. Haya basi, na uwe mkwewe mfalme. Nao watumishi wa Sauli wakanena maneno hayo masikioni mwa Daudi. Daudi akasema, je, ninyi mwaona kuwa ni shani mimi kuwa mkwewe mfalme, nami ni maskini tena sina cheo? Mfalme alijibu. Na hao watumishi wa Sauli wakampasha habari wakisema, ndivyo hivyo alivyosema Daudi. Naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahari yoyote. Sema mfalme hataki mahari. Sema mfalme hataki mahari. Sema mfalme hataki mahari. We, sijahubiri kwamba msitoe mahari. Mtoe mahari.
Sawa eh? Sema nitatoa mahari. Anasema mfalme hataki nini? Ila anataka ngozi 100 za Wafilisti ili ajilipize kisasi adui za mfalme. Basi Sauli alidhani kumwangamiza Daudi kwa mkono wa Wafilisti. Kwa sababu Daudi anapendwa. Mtu anayependwa, ili umuondoe mahali kwenye nafasi, lazima utumie na wewe akili. Sema akili. Mtu anayependwa lazima utumie nini? Sema akili. Sema akili. Sema akili. Ukiona mtu anapendwa na ni mwiba kwako, tumia akili. Tumia nini? Sema akili kichwani, Yesu moyoni, pesa benki, ATM mfukoni. Daudi ana ulinzi pande zote. Daudi akipita anashangiliwa. Sauli akasema, huyu mwanangu awe ndio mtego wa kumwangamiza adui yangu Daudi. Kama ambavyo kuna watu ambao kabla hawajaolewa walikuwa na vipawa vya kuimba, walikuwa waombaji, walikuwa manabii, walikuwa wanaenda kwenye mikutano, lakini baada ya kuolewa wakaingia kwenye mtego, kipawa chake kikafa. Yaani kipawa kikafa baada ya kuoa au baada ya kuolewa. Kwa yamkini yule uliyemuoa au aliyekuoa alitumika kuua kipawa chako, au shetani alimtumia kuua kipawa chako. Au hawapo? Nyamaza. Wa kwanza mwenye kipawa kikubwa ambaye baada ya kuingia kwenye ndoa adui akasambaratisha kipawa chake. Ndio. Ndio. Bado tena huyo mmoja ameng'atwa, ameota ameng'atwa na nyoka. Sio huyo. Sio huyo. Ana utumishi mkubwa ndani yake, lakini alipoolewa shetani akawafarakanisha. Yaani wakafarakanishwa wao kwenye familia yao. Walipofarakanishwa, huyu akaacha kuomba, huyu akaacha kwaya, huyu akaacha kila kitu kikaharibika. Yule kule mwisho, yule umemwona yule, mpeni njia akimbie. Si kwamba aliyekuoa labda ana shida, ni roho ilikaa ndani yake ikaua kile ulicho nacho. Labda ili nisieleweke vibaya na kunitafsiri vibaya, kabla hujajenga uchumi wako ulikuwa vizuri. Ulipojenga ukaingia kwenye ile nyumba, kuna roho zilikaa kwenye ile nyumba, wakasema huyu sasa ameingia kwenye mtego ambao hatawahi kutoka kwenye hii nyumba mpaka atakapokufa akiwa maskini. Yuko wapi huyo? Yuko wapi? Ameingia kwenye mtego. Leo tunautegua. Sema leo tunaufyatua. Sema tunafyatua huo mtego. Fyatoka. Fyatoka. Bado huyo hajatoka. Bado hajatoka. Bado hajatoka. Yuko wapi? Kwa jina la Yesu. Piga kelele, ondoka. Piga kelele, ondoka. Narudisha hiyo biashara yako. Narudisha uchumi wako. Narudisha uchumi wako. Narudisha uchumi wako. Narudisha uchumi wako. Huo mtego uliowekewa ninaufyatua katika jina la Yesu. Kwa hiyo Daudi akawekewa mtego ili sasa mfalme akatae mahari, ila anamwambia nataka ngozi 100 ya Wafilisti. Ngozi, sema ngozi 100. Daudi alivyokuwa mjanja akaua watu 200. Akaleta 200, sema ngozi 200. Akaleta. Leo tutaenda kuwachuna hao watu, hao maadui.
Au watesi, au watu, au ambao wameelekeza mitego kwako, hao waliokuwekea mitego kwako, leo tutawararua rarua, leo tutawararua rarua. Sema nararua, sema na wararua kwa jina la Yesu, sema na wararua kwa jina la Yesu. Sikia, anasema hivi, basi Sauli alidhani, sema alidhani kumwangamiza Daudi kwa mkono wa Wafilisti. Sema Sauli alifikiri kwa kufanya vile atamwangamiza Sauli na nini? Daudi na nini? Na Wafilisti. Mstari unaofuata. Na watumishi wake walipomwambia Daudi maneno hayo, ilimpendeza Daudi sana kuwa mkwewe mfalme, na siku zilikuwa hazijaisha bado. Basi Daudi akainuka, akaenda yeye na watu wake, akaua katika Wafilisti watu 200. Sema 200. Kiwekewa kitu kwa makusudi, Mungu akupe uwezo wa kukiboresha mara mbili ya wao. Ha. Nasema hivi, ukitegewa mtego ya kwamba huyu sasa ndio anazama, huyu sasa ndio anaisha, nasema hivi, Mungu akupe neema mara mbili ya mitego yao, ili uwe bora zaidi yao, ili uwe bora zaidi yao, kwa sababu mara nyingi wambea hawana mawazo, wanapelekaga tu wao, wanajua kuharibu watu, hiyo ndo anajua. Lakini wewe unayeharibiwa, tengeneza mara mbili ya wao, iwakose soko. Sema wakose soko. Wakose soko. Na wakicheza sana, hiyo nafasi inasepa. Daudi akaenda, sema akaenda, akafurahia. Mungu alikuwa pamoja na Daudi. Kwenye biashara yako, Mungu awe pamoja na wewe, awe pamoja na wewe, awe pamoja na wewe. Wamekuwekea mtego kwamba ukikopa tutakufilisi, tutakuuzia nyumba. Hawatakuuzia nyumba, hawatakufilisi. Wewe nenda uwe bora mara mbili yao katika jina la Yesu. Kwenye masomo uwe bora mara mbili yao, uwe bora, uwe bora, uwe bora, uwe bora, uwe bora katika jina la Yesu. Wakati Sauli amewaza moyoni, huu ni mtego, Daudi akasema hii ni fursa. Sema matatizo ni fursa. Sema matatizo ni fursa. Sema matatizo ni fursa. Sema matatizo ni fursa. Wakati Sauli anataka kumwangamiza Daudi, yeye moyoni anasema nimekubaliana kwa sababu kwanza mimi sina cheo, mimi ni maskini, sina pesa, lakini nina uwezo ndani yangu wa kupigana na Wafilisti. Nikapeleka ngozi anayotaka mfalme, nikachukua na mke na nikawa mfalme. Hujaelewa. Ni hivi, sema matatizo ni fursa. Sema matatizo ni fursa. Sema matatizo ni fursa. Sema matatizo ni fursa. Sema matatizo ni rutuba. Je, unajua matatizo ni rutuba? Wakati Yesu anateswa, Wayahudi wakafikiri wamemaliza kazi. Wakamtesa, wakamvua nguo, wakampiga na mijeledi, wakampitisha, akabeba mti mkubwa wa msalaba, lakini bado aliendelea kuvumilia. Yesu alijua haya mapito yake ni fursa ya watu wengine ambao ni hatima yake. Kuna watu ambao ni hatima, amewabeba, anawapeleka msalabani. Kuna watu ambao wanatakiwa wainuke, wainuke waende kwenye utajiri. Kwa hiyo Yesu akasema, nimebeba hatima ya wengi, nimebeba hatima ya wengi, kwamba nimebeba hatima ya wengi, nitaenda na msalaba. Acha wanitandike, acha wanipige, acha wanipige. Akabeba msalaba, akapeleka, akaenda. Lakini haitoshi, wakaenda.
Wakamsulubisha, wakasema tumemaliza. Mtu mmoja akainuka akachukua mwili wa Yesu akauweka kwenye kaburi. Alipoweka wakaweka jiwe kubwa, wakaweka na walinzi. Biblia inasema siku ya tatu ilipofika, matatizo yako yamefikia mwisho. Siku ya tatu ilipofika, sema siku ya tatu ilipofika, sema siku ya tatu ilipofika. Ilipofika kukawa na tetemeko. Sema tetemeko. Sema napeleka tetemeko. Hebu tetemesha. Kuna kitu kinatokea. Kuna watu wanatokea. Kuna watu wanatokewa na Mungu. Kuna watu miujiza inatokea. Ndio, ongeza, ongeza, ongeza. Naona tetemeko. Naona watu waliobeba hatima kubwa. Oh, makaburi iliyowashikilia inapasuka. Huyo wa kwanza, huyo wa kwanza aliyeandikiwa kufa anatoka kwenye hiyo kaburi. Rababa rekamba baba baba rekamba baba baba baba. Tetemesha, tetemesha wale watu wenye hatima kubwa. Kuna watu wakubwa waliobeba hatima kubwa. Wa kwanza anatoka, wa pili ndio huyo, wa tatu ndio huyo, wa tatu ndio huyo, wa tatu ndio huyo. Kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo. Wanapasuliwa, makaburi yanapasuka, makaburi yanapasuka. Sikia, watatu hao. Tetemeko, sema tetemeko, sema tetemeko. Ndani ya tetemeko alikuwepo malaika. Sema malaika, sema malaika, sema malaika, sema malaika. Aliposhuka akaliviringisha jiwe, akaliviringisha jiwe. Kuna leo watu wanaviringishwa mawe waliowekwa kwenye makaburi, wakazikwa kule, wakasema watainuka tena. Mawe yanaondoka, mawe yanaondoka, mawe yanaondoka, mawe yanaondoka. Mawe uliowekewa kwenye hilo shimo la kuzimu, hayo mawe yanaviringishwa, yanaviringishwa. Sema mawe, sema jiwe likaviringishwa, likaviringishwa. Malaika yule akalikalia jiwe. Ngoja nikae, nifungulie, ngoja nikae. Yule malaika alikuwa na kiburi. Sema kiburi. Alikuwa na kiburi. Mimi sinaga kiburi. Sema sina kiburi. Kama ukiona na kiburi sipokei simu, shauri lako. Bora uniite kiburi. Bora uniite kiburi. Sema kiburi. Kwani ukiniita kiburi ndio nini? Si maisha yanaendelea. Malaika yule akaviringisha jiwe, akalikalia. Mwanaume Yesu akatoka ndani ya kaburi. Lakini Yesu akaondoka. Sema Yesu akaondoka. Alipoondoka yule malaika hakuondoka. Sema malaika hakuondoka. Na ndio nataka kwenye ile shida yako malaika aondoe shida yako, lakini huyo malaika asiondoke, awape majibu, awape taarifa kwamba huyo ambaye mnamwona ni maskini si maskini tena, ni tajiri, ni tajiri. Oh. Sasa hii tafsiri sio sahihi. Hii tafsiri sio sahihi. Hao malaika ni wale wanaokupiga vita, wale maadui zako ambao walijua wewe ni maskini. Wao watatepeleka habari yako, watasema huyu kapata kazi, huyu ameolewa, huyu amefaulisha watoto wake, huyu amepata kazi, huyu ameinuka, huyu ameinuka. Wako pale, wao hawaondoke. Wewe umeenda, wewe umeenda, wewe umeenda. Aliyebeba hatima ya watu wengi huwa hakai kwenye matatizo, maana ana ahadi ya kusaidia watu wengi zaidi, ana ahadi ya kusaidia watu wengi zaidi. Na mimi nakuambia sasa, wewe umebeba hatima ya watu wengi. Hautakaa kwenye vifungo, hautakaa kwenye laana, hautakaa kwenye balaa, hautakaa kwenye mateso, hautakaa kwenye madeni. Wewe Umebeba hatima kubwa. Toka kwenye hiyo kaburi, toka kwenye hiyo kaburi. Wewe umebeba hatima ya wengi, toka kwenye hiyo shida. Wewe umebeba hatima ya wengi, toka kwenye hayo magonjwa. Wewe umebeba hatima ya watu wengi, ya watu wengi. Umebeba hatima ya familia nyingi, umebeba hatima ya kuwa na kampuni, umebeba hatima ya watu wengi. Toka kwenye hiyo shida, maana wewe umebeba hatima. Aliyebeba hatima huwa habaki, huwa habaki. Sema huwa habaki. Wakapanga, wakasema hivi, wakasema hivi, wakatoka wamama, sema wanawake, kwenda kumwangalia Yesu kaburini. Sema kaburini, sema kaburini. Kuna watu wanakujaga wanasema huyu amefukuzwa kazini, au kuna watu wanakaaga huyu hajafilisika, hajauziwa nyumba, hajauziwa nyumba, huyu bado yupo. Kuna watu wanachungulia kila siku. Kuna mwanaume amekuja kujitambulisha, eh? Wanaangalia huyu ataolewa huyu, yani wanapanga wakiona kagari kinaingia. Na namwomba Mungu akupe mwanaume mzuri. Nilitaka kusema wa gari, akikutesa utaniambia ulisema mtumishi amekuja. Sitaki kesi. Sitaki kesi. Yesu akatoka, wamama wakaenda kuangalia. Malaika akawaambia, nyie mnayemtafuta hayuko hapa. Kashajenga, yuko Njiro. Kashajenga, yuko sehemu fulani. Kashajenga. Huyo ambaye mnamtafuta, huyu anayeuzaga nyanya, huyu anayeuzaga karoti, huyu ana duka lake, yuko Sokoko. Ana duka lake, yuko ameenda Dar es Salaam, ameenda Uturuki, ameenda Dubai. Huyu ambaye mnamuona hapa alikuwa anatembeza soksi, hayuko tena, hauzi soksi tena. Huyu ambaye mnamuona wa kawaida hayuko tena, hayuko tena. Maadui zako watapeleka habari njema ya kwako. Maadui zako watapeleka habari njema, watasema yule unayemjua leo ameolewa, yule unayemjua leo amebarikiwa, yule unayemjua. Haya maneno yako, haya maneno ni yako, hakuna wa kuyafuta, hakuna wa kuyaondoa katika jina la Yesu. Huyu malaika ajua kwa nini alikaa pale. Anasubiri, anasubiri, anasubiri. Kuna watu ukipita na gari hao hapa, ka message tu, hata wana akili. Sema mitego ya mauti yeyoka, yeyoka, kamba za mauti yeyoka, yeyoka, achia elimu, achia kazi. Anasema Daudi, Daudi, sema Daudi. Na watumishi wake walipomwambia Daudi maneno hayo, ilimpendeza Daudi sana kuwa mkwewe mfalme. Na siku zilikuwa hazijaisha bado. Sema siku haijaisha. Sema muda haujaisha. Muda wako haujaisha, upo. Sema muda wako upo. Haijalishi umri unaona umeenda, lakini nakataa, umri wako haujaisha. Hata leo niseme, nilienda Singida. Nilienda Singida kwenye kongamano hilo, tulikuwa tunaombea mkoa wa Singida siku tatu. Wakati tunaombea, kama ninavyochukuaga hela na mnanipaga, na baadaye mkicheza nitachukua hela na munipe. Nyewe mnacheka. Sasa mimi nikachukua hela, nikaanza kwa maaskofu. Baba zangu mnisamee kama mnasikia. Nikachukua hela kwa maaskofu. Chukua. Wachungaji wamekaa hapo. Nikachukua hela. Nikachukua.
Mkuu wa mkoa nikamwambia mama, hebu nipe hela, naye akanipa. Nikachukua, mimi nachukuaga hela tu, kwani ninakula wapi? Sasa nilitaka nimpe askofu wa hilo kanisa ile hela niliyoipata, nilitaka nimpe askofu. Sijawahi sema. Wakati naenda kumpelekea, Roho Mtakatifu akanizuia, akaniambia kuna mtu anadaiwa deni. Bahati nzuri kanisa nzima linajua mimi ni mgeni. Tena hiyo siku nimevaa t-shirt yangu. Unajua t-shirt. Alafu huyu ndo mhubiri ametoka Arusha. Ka t-shirt. Na wewe kijana unaleta madharau kwenye madhabahu ya watu. Kavaa t-shirt. Wakati naenda, Roho Mtakatifu akanizuia. Hivi nini kilichotokea? Yule dada kumbe alikuwa afukuzwe kwenye nyumba ya kupanga, hana kodi. Unajua alilia, alilia. Na mimi nasema muda wako ni sasa, muda wako haujaisha, siku yako haijaisha, majira yako hayajaisha, muda wako wa kupata kazi haujaisha. Hata kama una miaka 15 hauna kazi, muda wako haujaisha, muda wako haujaisha, haujaisha. Peleka barua tena, peleka barua tena, au ikishindikana anzisha kamtaji. Daudi akasema muda haujaisha. Mstari unaofuata akasema hivi, basi Daudi akainuka. Sema Daudi akainuka. Hajui kama amewekewa mtego. Sema Daudi akainuka. Sema nainuka rohoni. Sema nainuka rohoni. Najua ninakoenda kuna Wafilisti, kuna wachawi, kuna waganga, lakini nainuka. Sema nainuka. Sema nainuka tena. Sema nainuka. Naomba ukae. Sikia. Daudi akainuka, akaenda yeye na watu wake, akaua katika Wafilisti watu 200. Naye Daudi akazileta govi zao, wakampa mfalme hesabu kamili, ili awe mkewe mfalme. Naye Sauli akamwoza Mikali binti yake. Sauli akaona na kutambua ya kwamba Bwana alikuwa pamoja na Daudi. Nataka adui zako leo wajue Bwana yuko pamoja na wewe katika vita yako. Bwana yuko pamoja na wewe. Nataka tangu leo ujue kwenye vita yako ya ndoa Bwana yuko pamoja na wewe. Kwenye vita yako ya elimu nataka ujue Bwana yuko pamoja na wewe. Maadui wakajua. Sema maadui wakajua. Waliotega mitego wakajua Daudi yuko na Mungu. Mungu wako ataonekanaje? Ataonekanaje? Sema kamba ya mauti na ikata, mitego ya mauti, mavumbi ya mauti na yaondoa. Jamani, aliyetengeneza mtego wa siri, akatengeneza watu wamchunguze Daudi kwa siri, anasema hujasikia. Sauli akaona. Sema Sauli akaona. Huoni nini? Goja. Inua mikono yako juu hivi huku mbele. Waliotobolewa macho, mapepo mlioweka utandu, giza kwenye macho ya watu, naondoa hiyo giza. Nataka uone. Nataka uone fursa. Nataka uone biashara kubwa. Nataka uone biashara kubwa. Nataka uone mume wako. Nataka uone mke wako huyo hapo. Nataka uone, nataka uone, nataka uone. Nataka uone ukifaulu. Nataka uone ukifaulu. Nataka macho yako ya ndani yaone.
Amen. Sema amen. Sauli akaona. Sema Sauli akaona. Akatambua. Sema akaona, akatambua, akaona, akatambua kwamba Bwana alikuwa pamoja na Daudi, na huyu Mikali binti Sauli akampenda, naye Sauli akazidi kumwogopa Daudi. Mfalme wa nchi akaanza kumwogopa. Maadui zako waanze kukuogopa, waanze kukuogopa, waanze kukuogopa, waanze kukuogopa. Maadui zako waanze kukuogopa, wanaokupiga vita kwenye biashara yako na hiyo mitego waliokuwekea, waanze kukuogopa, waanze kukuogopa katika jina la Yesu. Naona watu wakubwa, naona watu wakubwa ambao wanasaidia hata maadui zao. Tena wasaidie, wape hata na maji ya kunywa. Sauli akazidi kumwogopa Daudi. Sauli akawa adui yake Daudi siku zote. Vita haiishi hata kama umeshinda. Vita haiishi. Sema vita haiishi. Na mimi vita naipenda, kwa sababu vita vyetu hatupigani inayoonekana. Kwenye vita, ili uwe na silaha unahitaji mambo matatu muhimu. Moja, kuwa hodari. Mbili, kuwa na uwezo. Tatu, kuwa na nguvu. Ukishakuwa na nguvu, ukishakuwa na hayo, unavaa silaha zote. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote ya kumpinga adui, ya kupiga vita. Angalia, angalia. Jamani, naeleweka kidogo? Waamuzi 16. Waamuzi 16 mstari wa 7. Waamuzi 16 mstari wa 7. Sikia. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Sema nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Kinachokutofautisha na watu wengine ni nguvu ya Mungu ndani yako. Wewe ni mtu, lakini ndani yako kuna nguvu ya Mungu. Sema nguvu ya Mungu. Samsoni akasema, wakinifunga kwa kamba 7 mbichi ambazo hazijatumika bado, hapo nitakuwa dhaifu. Akasema nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Kwa nini wewe unakuwa kama wengine? Mtu yeyote asiye na kipawa hana vita. Na siku moja nikasema, na leo niseme, nataka upigwe vita mpaka uombe. So unaogopa vita, ukienda kule unakutana na vita. Ukienda utakuja hapa utasema sasa niko tayari kufundishwa mbinu za kivita. Safina ni chuo kuwafundisha watu mbinu za kivita kiroho, kupambana na maadui, kupambana na mashetani. Hapa ni chuo. Sema ni chuo. Sema ni chuo. Na ukitoka hapa una uwezo wa kupangua. Unapangua. Wakikuchemsha kwenye maji na wao unawachemsha. Wakikuweka kwenye sole na wao unawaweka. Ngoja msiniambie niseme. Sasa kamba 7, sema kamba 7.
Wakati ninaomba, nilimwona mtu mmoja ana kipawa kikubwa, lakini amefungwa ndani ya familia yao na watu saba. Hiyo ndio kamba saba. Na alipofungwa akatenganishwa na watu wakubwa, watu wakubwa. Yaani ye ana kibali cha kukutana na viongozi, na wale viongozi wako tayari kumpa fursa, wako tayari hata kumpa mtaji, lakini amefungwa na watu saba, wamemfunga. Kimbia, pisheni njia haraka, pisheni njia, pisheni njia. Huyo bado, huyo ninayesema bado, huyo ninayemwambia, ninayemzungumzia bado, huyo ninayemzungumzia bado. Anakutana na watu wakubwa, anapendwa na watu wakubwa, lakini maisha yake ni maisha ya umaskini. Ni Roho Mtakatifu akaniambia nyota yake inatumiwa, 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 nyota yake inatumiwa. Nami naongea na hizo kamba, nami naongea na hizo kamba, nami naongea na hizo kamba kwa jina la Yesu. Bado huyo mama ni mama, hajatoka, ni mama alafu ni mdada, anahitaji kuolewa, anahitaji kuolewa. Yeye amezaa nyumbani ili asiolewe, ili asiolewe, na ana kibali, na ana kibali, na ana kibali, amezaa nyumbani, lakini nyota yake ni kubwa. Kuna mtu alitumia nyota yake, kuna mtu amechukua nyota yake. Hatakiwi adumu kwenye ndoa na hatakiwi awe tajiri. Ana uwezo wa kuanzisha biashara, ana uwezo. Oh. Tena huyo mmoja hayuko hapa, hayuko hapa, hayuko hapa ukumbini, hayuko hapa ukumbini, hayuko hapa ukumbini, hayuko hapa ukumbini. Anatuangalia, anatusikiliza. Nawasha moto, nawasha moto hizo kamba, hizo kamba, hawa waliokuzalisha kipepo, kichawi, kiganga, nasema achia. Bado huyo dada hajatoka, huyo dada hajatoka, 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 hajatoka. Ana nyota tena, ana idea ya kufungua kampuni, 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 kampuni. Naona kampuni, naona kampuni, naona kampuni, naona kampuni, naona kampuni, naona kampuni, lakini wanasema haiwezekani, haiwezekaniki. Wanasema haiwezekaniki, wanasema haiwezekaniki. Katika jina la Yesu, naita hiyo nyota yako inayotumiwa kwa waganga wa kienyeji, nyota yako inayotumiwa, touch, touch kwa jina la Yesu. Hiyo nyota yako inayotumiwa kwa, hiyo nyota yako inayotumiwa kwa damu ya Yesu. Bado, bado wamemfunga miguu yake, wamemfunga miguu yake, na mguu wake mmoja una shida, na mguu wake mmoja una shida, na mguu wake mmoja una shida. Naongea na hiyo madhabahu yenye nguvu, hiyo madhabahu ya giza, hiyo madhabahu ya kipepo, nasema achia, fire, fire, fire. Jamani, huyo dada hajatoka, ana nyota kubwa, kila mtu anampenda, lakini akiwa na shida kila mtu anakaa mbali na yeye, kila mtu anakaa mbali na yeye, kila mtu anakaa mbali na yeye, kila mtu anakaa mbali na yeye. Akiwa na shida, akiwa na shida, akiwa na shida, akiwa na shida, wamefunga nguvu zako, wamefunga nguvu zako, wamefunga nguvu zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa nini? Huyo hajatoka, hajatoka huyo. Yuko hapo, yuko hapo. Nawasha moto, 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 nawasha moto. Pesha haraka, kimbia, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka. Na katakata hizo kamba ya mauti, na katakata hizo kamba ya kifo kwa jina la Yesu. Wanaangalia, nasikia bado hajatoka. Ana roho ya uchungu, ana uchungu mkali, ana uchungu mkali, ana uchungu ndani yake, ana uchungu ndani yake, ana uchungu mkubwa ndani yake, ana uchungu ndani yake, ana roho ya uchungu ndani yake, ana roho ya uchungu ndani yake. Kamata huyo, toka, toka, toka hizo kamba.
Bado huyo hajatoka. Ana roho ya uchungu. Ana roho ya uchungu. Ana roho ya uchungu. Ana roho ya uchungu. Hiyo kampuni yako, hiyo taasisi yako, hiyo taasisi yako. Oh. Mwingine anazini na jini mahaba. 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 Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naongea na hiyo kamba, hiyo kamba, hiyo kamba, naisemesha toka. Sema kwa jina la Yesu, ninakata kamba zote za uchawi, za uganga. Sema kwa jina la Yesu, katika, katika. Amen. Amkeni jamani, amkeni. Hao walioanguka wote wajeni hapa. Njoni, kama umeanguka njoo hapa. Mpaka huyu mtoto mdogo jamani. Walioanguka wote njoni hapa. Nyoosha mikono yako huko mbele. Nikisema moto mara ya kwanza kwa jina la Yesu. Nikisema moto, nikisema moja unasema fire, kamba ziyeyuke. Mara ya kwanza kwa jina la Yesu. Mara ya pili. Mara ya tatu. Mara ya tatu. Hizo kamba, kitambaa nyekundu, nyeusi na nyeupe iliyokufunga, hiyo kitambaa, hiyo kitambaa, hiyo kitambaa, hiyo kitambaa, hiyo kitambaa, hiyo kitambaa, na iteketeza kwa moto. Sema kitambaa nyeupe ungua, teketea, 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 fire. Sema mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Nataka ukae. Nataka ukae. Amkeni. Amka. Amka. Njoo. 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 Utasoma huko alikokuficha, nimekutoa huko alikokuficha, ninakutoa akili yako, elimu yako, elimu yako, elimu yako, elimu yako. Na watoto wenzako waliofungwa kama wewe wafunguliwe. Watoto wenzako ninapoweka mkono juu yake, na watoto wengine wote waliofungwa na yeye, fire njoo, fire njoo, fire njoo, fire kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Tuko pamoja. Hii ni salamu ya kongamano. Sema salamu ya kongamano. Sema kongamano. Sema kongamano. Hebu nifungulie hii. Kitabu cha Zaburi ya 124. Zaburi ya 124. Zaburi ya 124. Mstari wa 7. Nafsi yetu imeokoka kama ndege. Sema nafsi yangu imeokoka kama ndege. Katika mtego wa wawindaji. Sema katika mtego wa wawindaji. Kuna mtego wa ndege. Sema nafsi imeokoka. Wangapi wameweka mtego kwa ndege? Mimi nilikuwa napenda kuwinda. Mimi nilikuwa napenda kuwinda. Na kipindi fulani kulikuwa hakuna mboga. Hakuna mboga kabisa. Wangapi wamekausha nyanya? Umekausha bibi? Hao wengine ni hapa mjini, hawajui. Hata na wewe mama hujui. Msujaa wa msalaba hujui. Nyanya inakaushwaga. Sasa tukawa tunaweka mitego kukamata digidigi. Siku moja tukakamata mbwa mwitu. Mpaka leo sasa Yaani ndio ilikuwa mwisho wa kuwinda. Maana akiweka mtego hawaji tena. Tumekamata mbwa mwitu. Sasa hapa Daudi anasema nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika nasi tumeokoka. Sema mtego umevunjika nasi tumeokoka. Sema nasi tumeokoka. Sema mtego leo vunjika. Sema mtego vunjika. Mtego wa biashara vunjika. Mtego kwenye kazi vunjika. Mtego kwenye kipawa chako vunjika. Mtego kila eneo vunjika. Sema mtego umevunjika nasi tumeokoka. Sema tumeokoka. Yaani nafsi yetu imeokoka kama ndege kwenye mtego wa kina nani? Wawindaji. Alafu haitosha, anasema mtego umevunjika nasi tumeokoka, nasi tumeokoka. Yale uliyoyapanga ndani ya mwezi wa 4 yakatimie, yakatimie. Zaburi ya 140 mstari